Bunge la Seneti nchini Kenya leo Jumatano limeanza mchakato wa kusikiliza na kujadili hoja ya kuondolewa ofisini kwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Kikao kimeanza muda mfupi baada ya mahakama kwa mara nyingine kutupilia mbali ombi la Gachagua la kutaka bunge la Seneti kuzuiliwa kujadili mswada wenyewe.
Following final orders do issue. The consolidated applications are hereby disallowed. Caused to abide the outcome of the main petitions. That is the ruling of the court.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa amefika mahakamani kutaka bunge la Seneti kuzuiwa kuendelea na mchakato wa kutimuliwa kwake. Katika tukio la kihistoria wiki iliyopita, bunge la kitaifa la Kenya lilipiga kura kuidhinisha mchakato wa kutimuliwa kwa Rigathi kwa makosa 11 ikiwemo ufisadi na kutumia vibaya madaraka, kuhujumu utendakazi wa serikali, kumdharau Rais William Ruto, kueneza semi za chuki, ubaguzi na ukabila, na vilevile kutoa siri za baraza la mawaziri kinyume cha sheria. Rigathi mwenye umri wa miaka 59 hata hivyo amekanusha madai yote anayokabiliwa nayo na ataendelea kuhudumu katika wadhifa wake hadi pale ambapo bunge la Seneti litaamua kuhusiana na kesi hiyo.
Your Excellency Rigathi Gachagua, how do you plead to ground 11? Guilty or not guilty?
Not guilty.
Uamuzi wa bunge la Seneti kuhusiana na mswada wa kutimuliwa kwake unatarajiwa kutolewa siku ya Alhamisi, yaani hapo kesho, wakati maseneta watakapopiga kura juu ya hoja hiyo. Mchakato wa kutimuliwa kwa Gachagua umezua tumbo joto la kisiasa Kenya, huku baadhi ya wafuasi wake wakifanya maandamano kupinga jaribio hilo. Iwapo mchakato wa kutimuliwa kwake utaidhinishwa na bunge la Seneti, basi Bwana Gachagua atakuwa naibu rais wa kwanza wa Kenya kuondolewa madarakani kwa njia ya kutokuwa na imani naye tangu kuzinduliwa kwa katiba mpya wa mwaka 2010.
Having dispensed with the pre-hearing meeting of the senators, which was a closed session, it is now time to commence the proceedings on the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya.